Kuna upotevu wa roll kama 7 hivi za bomba za maji. Nafikiri ilitokea kwenye mwezi wa tano. Mwezi wa tano upotevu ulifanyika. Kwa nilipokuja mimi nikaipata hiyo, nikatoa maagizo kwamba hao wote wachukuliwe hatua. Nilikwenda mpaka pale kwenye ghala ambapo walihifadhia hizo bomba na nikakuta hata na wananchi pale, nikasema hili haliwezekani, kwa hao wote wahusika watakamatwa. Nikamwagiza OCD achukue hatua wale wote waliohusika, ndipo wakachukua hatua kwa maana ya kukamatwa hao mwenyekiti na mtendaji, kwamba ndio walikabidhiwa huo mzigo wote wa bomba hizo. Sasa upotevu umeonekana chini, yakiwa chini yao. Kwa hiyo pia tukamwandikia na mkurugenzi barua ya kumtaka achukue hatua ya nidhamu kwa yule mtendaji. Hilo ndio ambalo mkuu tumelifanya.
Amehujumu matumizi mabaya ya madaraka, lakini cha pili amehujumu miradi ya serikali. Sasa kubaliana kwamba mpaka leo bado yuko ofisini, itakiwa ameshasimamishwa kazi wakati kesi yake inaendelea. Akishinda kesi anarudi ofisini, kesi hajashinda anaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, 24 hours barua itoke niione kwamba umemuondoa kazini, kwa sababu yuko ndani ya mamlaka yako. Hatuwezi tukawa na watu ambao wanahujumu. Na huyo mtendaji, mwenyekiti wa kijiji na mwenyewe naye achukuliwe hatua. Hatua ambazo zimechukuliwa sawa, lakini hivyo hivyo hatakiwi kuendelea kufanya kazi zake kama mwenyekiti wa kijiji.
Sawa sawa.
Sijui kama mnaendelea naye. Mwenyekiti wa kijiji hatakiwi kufanya, anatakiwa achaguliwe mwenyekiti wa muda, sio huyo tena. Hilo la kwanza.
Ndio sawa sawa.
Lakini la pili, huyu mtendaji wa hapa Mababu asimamishwe kazi. Natoa masaa 24 nione barua.
Sawa sawa.
Kwenye haya hatuna mchezo hata kidogo, ndugu zangu.
Sawa sawa.
Mradi huu serikali inaleta hela milioni 392. Milioni 392, alafu mtu anakuja na hujumu, alafu bado ni mtumishi wa serikali, anakuja ofisini, alafu bado tunamlipa mshahara mtu ambaye anahujumu miradi ya serikali. Yaani yeye mwenyewe ndio analipwa mshahara kwa hela ambazo sisi tunatafuta, alafu bado aendelee kukaa ofisini 24 hours, au ameshaondoka kazini.
Sawa sawa.
Mkurugenzi, nadhani Magehema umenisikia. Awe rafiki, awe ndugu, awe nani, asimamishwe mpaka hapo kesi yake itakapoisha. Akionekana ameshinda kesi atarudishwa kazini. Kesi imemshinda, nje. Hatuwezi kuwa na watumishi kama hao hovyo hovyo namna hii. Na hao kama kuna wengine saka wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tafuta wote popote walipo, anayehujumu miradi ya serikali fukuza.
Sawa sawa.
Hivi hela tunazotafuta huku tunalipa huku kodi. Wewe mwenyewe mkuu wa wilaya unakata shilingi ngapi kwenye mshahara wako? Kila mmoja hapa anakatwa hela, wewe dasi unakatwa hela. Ndio tunapata hela, tunajenga hii miradi. Sio kama sisi watumishi wa serikali wanatuona tupo tu kwenye magari tunatembea, sio kama na sisi hatulipi kodi, tunalipa. Tunavyofanya kazi tunalipa mshahara na mshahara unakatwa kodi. Sasa huyo ndiye anakuja anahujumu tena hapa. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Alafu na yeye mwenyewe anakatwa naye kodi. Mtendaji naye. Na yeye anajihujumu yeye mwenyewe. Fukuza.